Ni ndoto ya maajabu.
Ih, bonge la pisi. Alafu mazingira kama haya, hili pisi linafanya nini huku? Ila takuwa mjinga, ngoja nilifate.
Yaani leo hii ni siku ya tatu sasa. Yaani natembea tu natembea tu, yaani na sijui yaani naenda wapi. Yaani
Shoga yangu, mimi nimechoka bwana. Yaani tunaona turudi nyumbani. Kesho yenyewe ni siku tutapalia mwenzangu.
Shogangu na umezidi uvivu jamani.
Amna, nimechoka jamani, kesho. Wewe sasa unasema uvivu umekaa.
Basi sawa shogangu, kaa basi tuongee kidogo.
Haya. Niambie mwenzangu vipi? Niambie.
Hivi mbona wanaleta sana haya mahindi yetu? Kwa nini?
Ah, yaani hapo sijajua shoga yangu. Naona hapa atakuwa ni nani? Ng'ombe hizi.
Ni ng'ombe ndio. Fanyaje? Au tufanye kazi ya kwanza kulinda.
Naona mwenzangu kama vile tunabeba familia, tunakuja hapa, tunashinda hapa hadi jioni turudi nyumbani.
Yaani sasa hivi tufanye kazi ya kulinda.
Ndio hivyo shoga yangu, maana
Hebu kwanza hapo kati kwanza hapo stori zenu. Wewe nani? Sikuzani. Hivi sikuzani. Sikuzani hivi kwa nini mnaamua kunifanyia hivyo?
Baba wewe, mbona hata hujasalimia?
Lecho.
Eh?
Wewe Lecho.
Wewe unajua hata hujasalimia.
Lecho.
Tumekukosea nini wewe baba wewe?
Kwa nini lakini mnaamua kunifanyia hivyo?
Tumekukosea nini?
Yaani mimi wanakuja wageni zangu hapo mnaamua kuwapoteza.
Wageni gani?
Mnaamua kuwaficha mimi.
Mwanangu ni wewe. Mwanangu, acha kukaa kaa hapa tuseme mtanihadisia huko mbele ya safari.
Wageni gani? Bwana
Shoga yangu kwanza tulia. Hivi Shabani umekuja tumelala wote.
Yaani mimi subiri kwanza, nimeshangaa.
Hujatusalimia kwanza.
Subiri. Nilichoshangazwa mimi, kazi yetu ni moja lakini mnaamua kunisaliti kwa nini?
Eh? Tumekusaliti na nini?
Na sasa ina maana mjidai kwamba mfahamu.
Sisi hatujui, wewe tuambie.
Kwa sisi hatujui chochote.
Sasa mimi ninachohitaji kwamba hivi wageni wangu muwarudishe.
Wageni gani? Shoga yangu unajua wageni?
Siwajui kwanza wageni wake.
Kwanza kwa nini tuulize kuna chama tuko wangapi?
Huyu sina maana anacheka huyu. Ina maana anajua unacheka nini kama uelewi.
Nimefurahi ulipokuja.
Sasa mtanitambua, si mnafurahi ninavyokuja.
We Shabani, uliza wanachama wengine sio sisi.
Si mnafurahi ninavyokuja. Ngojeni sasa. Nyie furahini tu ninavyokuja.
Haina shida.
Ndugu yangu, haina shida. Sio vipi?
Shoga yangu.
Makubwa haya. Twende nyumbani tukapika ugali.
Mpaka ndiye ameuma mtembee.
Hebu twendeni.
Hapana.
We, huyu jamaa vipi?
Huyu jamaa vipi huyu kwanza?
Da!
Ule si mji ule, lakini mbona uko peke yake katika msitu huu? Hamna mji mwingine tena karibu na hapa. Ngoja niende, huenda nikapata msaada lakini.
Odi. Odi. Oh, odi.
Karibu. Karibu. Karibu kijana.
Mzee, asante.
Karibu sana kijana.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Mzee.
Karibu sana.
Sasa samani.
Samahani, bila samani kijana wangu.
Hivi mzee, samani kwanza. Hivi hapa hamna mji mwingine hapa
Yaani hapa mji hamna.
wa karibu?
Yaani naishi hapa msituni hapa. Hapo mji hamna.
Kwa hiyo mzee,
Tukae kwanza, tukae kwanza. Tukae kwanza. Kijana.
ndiyo mzee.
Ndio.
Mzee bwana, yaani mimi hapa sielewi, yani mpaka sasa hivi hapa unavyoniona hapa. Yaani mzee, tulikuwa wawili tumekuja kijijini hapo Usule kwa lengo la kumsalimia mjomba wetu. Sasa tukasema twende kwenye msitu tukazunguke zunguke, tung'alishe macho. Kufika kule mwenzangu akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Yaani mpaka sasa hivi hapa sielewi mwenzangu yuko wapi.
Wewe Magambo.
Oh babu, karibu tupo bwana Shabani.
Magambo. Hivi ndiye Magambo mnaweza mkanifanyia mimi hivyo?
Nini tena babu?
Unajifanya Magambo ya ueleweki.
Hii babu sielewi kitu, nieleze.
Wageni wangu mmewaficha wapi? Wageni wangu mmewaficha wapi?
Wageni wako wa wapi tena?
Unajifanya wafahamu wageni wangu eti? Magambo.
Sasa mimi nataka nikuulize au wageni wako wa wapi?
Hivi kweli tunafanya kazi moja alafu mnanisaliti?
Alafu bwana Shabani, sikiliza nikwambie. Unapofika kwenye mji wa mtu inabidi usalimie kwanza. Umeona? So unafika tu, oh, wageni wangu, wageni wangu. Alafu sikiliza nikwambie. Tambua kwenye hiki kijiji kuna kisima cha mfu, umeona?
Kisima cha mfu.
Kuna kisima cha mfu ambacho kila mtu anatambua kwamba ukienda pale kinachotokea ni nini. Umeona? Huenda hata wageni wako mi siwezi nikajua, huenda walienda kule. Umeona? Mi siwezi nikajua.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wale wageni walipotelea katika kisima cha mfu au
Alafu sikiliza sasa nikupe story moja. Kuna siku nimetoka zangu huko kwenye mihangaiko yangu, nimepita pale nikakuta mtu kaanguka. Huenda labda ndio mgeni wako huyo. Umeona? Siwezi nikajua lakini.
wewe unataka kunichanganyia habari, unataka kunichanganyia habari wewe.
Nini sasa bwana Shabani? Wageni wako, wageni wako, wageni wako, wageni wako. Kwani unadhani kwenye uchawi Unachukua chukua tu mtu bila makubaliano yoyote, kwamba tu unaamua tu ngoja nimchukue mgeni wa fulani nikamfanyishe kitu ninachokitaka. We bado hujajua uchawi.
Kijana, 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 huu msitu sio wa kuchezea kijana. Kijana, huu msitu ni hatari.
Kwa nini babu?
Yaani huu msitu kuna sehemu moja hivi kwenye kisima cha mfu, huenda labda mmefika male mazingira na ule msitu, kama ukijisaidia ukafanya jambo lolote kwenye ule msitu, lolote linakupata.
Na kwa nini yani waliita kisima cha mfu yani?
Yaani kile kisima kuna sio mzee, alikuwa tu ni kijana tu, yani alikuwa analima bustani pale. Sasa baada ya kulima ile bustani akatoa ahadi kwa wanakijiji kile walikuwa wanaishi, akasema kwamba mimi mje mnizike hapa hapa ninapolima bustani yangu. Umeelewa kijana?
Yaani wamzikie kwenye bustani ehe.
Sasa baada ya hapo wanakijiji hawakuzingatia, wakaenda kumzikia sehemu nyingine. Sasa baada ya kumzikia sehemu nyingine,
Sasa kwa nini wasimzike pale pale?
walisema so mazingira ya kwake, lile eneo alikuwa amekodi.
Ya, ina maana mwenye eneo ndo alikataa.
Ndio. Baada ya hapo mpaka sasa hivi hapa, yani hapa ni shida watu wakifika, yani ukifika tu wale mazingira chochote kinakupata. Ndio hivyo kijana. Yaani ukishafika ule msitu, ukigusa tu yale maji au ukifanya lolote pale kwenye ule msitu, ukijisaidia lolote linakupata. Hata hivyo kijana, una bahati sana. Ngoja nije.
Sasa huyu mzee anaweza kuishije katika pori hili peke yake, na huduma za kijamii anazipatapata vipi yani? Yale yale.
Babu! Babu we! Babu!
Ngoja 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 babu. Hivi kwanza unajua hivi pale wewe ulikuwa unakimbilia nini mwanangu?
Yaani mwanangu kile kimenikuta mimi. Babu nitaenda kukusimulia nyumbani babu da.
Sasa babu huwezi ukaniambia hapa hapa.
Hamna babu. Huu msitu haufai babu.
Basi poa, twende. Twende, lakini sikia sasa. Sasa kitu cha kufanya hapa. Twende kwa bosi tukachukua adivo kwanza, advance. Alafu hii kazi tuachane nayo mwanangu.
Alafu wewe ndio umeongea sasa cha point, yani cha point. Tukachukua advance alafu tuseme.
Twende mwanangu, tunapoteza muda.
Oya mwanangu. Unaenda wapi? Alafu tulisema tunaenda kwa boss kuomba advance.
Ah, poa, kumbe. Twende, twende.
Tunaenda kumtafuta boss.
Twende mwanangu, tunachelewa.
Hivi itakuwa ni kweli huyu bwana alivyokuwa ananiambia kwamba ndugu zangu watakuwa wamepotelea katika kisima cha mfu? Aiza alikuwa ananipoteza tu maboya. Unajua sijaelewa mpaka sasa hivi nifanyaje?
Wewe njoo.
Eh?
Uko mna njia? Hii hapa njia.
Ya kwenda kijijini.
Ndio.
Hii
Eh.
unaingilia wapi hapo?
Hii hapo njia, fata utaiona njia.
Ehe, afadhali bosi tumekuona.
Afadhali tumekuona bosi.
Yaani mpaka mioyo yetu imeshuka.
Yaani naona difunzi.
Yaani afadhali tumekuona. Maana hapa huu mguu ndo ulikuwa wa kwako.
Yaani umeona huu mguu ulikuwa
Huu mguu ndo wa kwako wewe. Umesikia?
Kwanza habari ya kazi.
Habari ya kazi bana, tutakuelezea baada ya kumaliza hapa tulipokuja.
swala letu.
Kwa hiyo hawajapatikana mnavyotaka kuniambia?
Hapana, sio kwamba hawajapatikana,
Kupatikana wanapatikana.
wanapatikana, lakini tumekuja hapa tunataka kukuelezea
Tumekaa mimi na mwenzangu tumejadili uje utupe hata advance.
angalau tufanye matumizi madogo madogo.
Sasa wewe hebu nani simama hivi, hapa ni barabarani. Anaweza kawa nani, anaweza mtu akapita.
Basi sawa.
Ehe, nielekeze sasa vizuri.
Tufanye matumizi madogo madogo kwa sababu sisi wenyewe
Madogo madogo, si unajua
Ngoja, ngoja, mnanichanganya. Huyu anaongea, huyu anaongea, nataka aongee mmoja kwanza. Shida ni nini na tatizo ni nini mpaka sasa hivi hamjaonekana? Ndugu zangu mnasema hamjawapata, sijui mmewapata. Ongea wewe hapo kwanza.
ndio maana tukakwambiaje tunawapata, lakini tumejadili na mwenzangu, tumetoka kule polini tuje kwako utupe advance angalau kidogo tufanye matumizi madogo madogo.
Eti ndivyo.
bwana kwa tuna shida. Yaani kama mimi yani nina shida yani moja yani ngumu sana katika familia yangu. Moja.
Ngojeni sasa. Kwa hiyo nyinyi mnataka shilingi ngapi ngapi kwanza? Maana yake sijaelewa.
Yaani tunataka kama 100,000.
100,000.
Nyie mbona 100,000 parefu sana jamani? 100,000 jamani, kazi mmefanya kutokea tu jana, afu jana mpaka leo 100,000 jamani, hata kama advance yenyewe au sijaelewa hapo.
Hapana.
Sijaelewa bado.
Yaani
Kwani wewe ulikuwa unataka utupe shilingi ngapi advance?
Aha. Huyu mara kwanza nimsikia kama amesema 50,000.
Huyu.
hapana. Sijasema hivyo, tulikwambia hivi tunataka 100,000, yani tugawane 50,000 50,000 mimi na huyu.
Yaani kwa kweli huu ni mtihani, huu ni mtihani mkubwa.
Sasa itakuwaje mtihani?
Watu sijawaona, hela naendelea kutoa. Sasa tufanye kitu kimoja. 50 mimi niwape.
Wewe unaboa sasa wewe unaboa.
Hapana. Sisi tunataka hiyo 100,000
Sisi tuna shida.
Aha, lakini nikiwapa hiyo 100,000 uhakika na ushirikiano kama kawaida.
kabisa, itakuwa fresh kilo safi.
Yaani uhakika kabisa.
Sasa tusikilizane. Sawa? Sasa basi, naomba ushirikiano uendelee kuwepo kuwatafuta hao watu mpaka watakapopatikana.
Labda tukutie moyo bosi.
Mimi hiyo 100,000, hiyo 100,000 mimi nawapa. Ngojeni niwape hiyo 100,000. Ngojeni niwape, wala msina wasiwasi. Nawapa mrudi kazini. Sawa?
Sawa.
Ehe. Hiyo 100,000 mimi nawapa, mrudi kazini na muendelee kunisaidia kwa moyo mmoja.
Mjomba!
Mjomba!